Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sadaqallahu alazim. Ukisoma Qur'an katika Suratul Ahzab aya nambari 21, utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi vipi tuishi kwa kumtumia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama anavyotuambia ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, laqad kana lakum, hakika imekuwa kwenu nyinyi, fi rasulillahi, kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, maana kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, uswatun hasana, ruwaza njema au kiigizo chema. Kwa hivyo maisha ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuanzia kauli zake na vitendo vyake, sisi kwetu ni kiigizo chema. Na hata angalia alivyoishi na wale maadui zake. Kulithibitisha hili, turudi katika ile safari yetu ya Taif. Baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na mtumishi wake Zaid ibn Harith kupigwa mawe katika safari ya Taif kule, kisha kuwasamehe wale waliomfanyia matukio yale. Kumbuka kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka katika mji wa Maka kwa siri, hakuaga, kwa maana alihofia kuwa akiaga watamzuia asiende kule Taif. Alitembea kama umbali wa maili 80, ni kama kilomita 100 au zinapungua kidogo hivi, kwa mguu, kuhofia akitoka na mnyama watamzuia. Sasa kule alipoishi Taif, katika masiku aliyokaa kule hakuna hata mmoja aliyeslimu, na kule ndio wamemfukuza. Kisha walikubaliana kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaomba watu wa Taif kwa hata kama hawajakubali dawa yake, basi wasije kuwaambia watu wa Maka kama yeye Bwana Mtume ameenda Taif kule. Lakini tunaambiwa watu wa Taif walituma vijana kama wawili wakaja kuleta taarifa huko Maka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehamia Taif na kwenda kulingania dini. Vipi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atarudi katika mji wa Maka? Kidogo ilikuwa ni ngumu kuingia. Alichokifanya, akataka msaada kwa bwana mmoja alikuwa anaitwa Mut'im ibn Adi, kwa akamtaka mdhamana. Kwa Mut'im ibn Adi ndio dhamana ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuingia katika mji wa Maka. Nakumbuka Mut'im ibn Adi hakuwa Muislamu. Kweli Bwana Mut'im ibn Adi alikubali kuwa ni mdhamana wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha Bwana Mtume akarudi katika mji wa Maka na kuendeleza dawa yake. Tunajifunza kitu gani? Angalia katika kipindi chote hichi kuwa hawa sio kuwa Waislamu wanamfanyia uadui Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa anaishi nao kwa wema, alikuwa anachanganyika nao kwa kuwafanyia mambo yaliyokuwa mazuri. Na ndio maana hata alipopata mtihani huu, wale wale wasiokuwa Waislamu walidiriki kwenda kumchukulia dhamana na kurudi tena katika mji wa Maka. Laiti kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angekuwa anafanyia matendo mabaya na kuwaudhi, wasingekubali kuchukua dhamana yake na kurudi katika mji wa Maka. Kwa hivyo tujifunza hapa ni kuishi vizuri na watu, kuchanganyika vizuri na watu. Kama kweli tunaamini kuwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Kama tunaamini kweli Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo chema kwetu, basi tujipambe na sifa na tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.